Yes, bado zoezi la uokoaji wa waathirika wa ajali ya kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo wanaendelea na kazi yao, na leo ni siku ya tatu pale Kariakoo. Bado jeshi la polisi, vyombo vya ulinzi pamoja na watu mbalimbali wakishirikiana na wananchi wanaendelea kutafuta watu ambao walikuwa bado wamefukiwa chini ya ghorofa. Ikumbukwe kwamba ghorofa ile ilikuwa ni jengo lilikuwa na ghorofa tano. Kwa hiyo kifusi ambacho kilikuwa kimejaa baada ya ghorofa kuporomoka kilikuwa ni kikubwa ambacho kisingeweza kumalizika ndani ya muda mfupi na kisingeweza kutolewa na mashine aina yoyote, kwa sababu kadri unavyozidi kutoa ukitumia mashine yoyote yenye uzito, maana yake kile kifusi kingeendelea kutitia, kinaendelea, ghorofa inaendelea kushuka katika zile kuta ambazo zilikuwa bado hazijabomoka. Sasa wanaendelea kutoa taratibu kwa mikono kwa kutumia vifaa kama ndoo, ili angalau kuto kuleta madhara zaidi. Na watu wengi wameendelea kujitokeza pale Kariakoo kwa ajili ya kwenda kushuhudia tukio, lakini pia kushiriki pamoja na Watanzania wengine kuangalia mazingira halisi yanavyoendelea pale, ikiwezekana kusaidia uokoaji. Lakini pia mtu mwingine ambaye amefika pale ni mtu maarufu sana ndani ya nchi ya Tanzania ambaye amekuwa maarufu hasa akiwa ametokea kwenye tasnia ya michezo, mpira wa miguu, anaitwa Haji Sunday Manara. Yupo pale, amefika pale eneo la tukio, lakini pia amepata bahati ya kuzungumza na wanahabari, na haya ndiyo ambayo Haji Manara ameyazungumza.
Ukizingatia sisi wengine Kariakoo ndipo tulipozaliwa, ndipo tulipokulia. Kutoka hapa mpaka nilipozaliwa ni mita zizidi 250 mpaka 300. Kwa hiyo janga hili linanigusa moja kwa moja kwa sababu limetokea nyumbani Kariakoo, lakini kama Mtanzania limenigusa kwa sababu walioathirika ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Kwa hiyo tutoe pole kwao, kwa familia zao, lakini na tunaishukuru serikali na vikosi vyake vya uokoaji na jeshi pamoja na polisi na Watanzania wote ambao wanashiriki katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri na walioathirika wahanga wanapata kuokolewa. Lakini pia niwaombe ndugu zangu ambao tuna majina japo si makubwa, lakini walau ya kusikika, tuje. Tunachokifanya kwenye mitandao ya kijamii ni sahihi, lakini tuje eneo la tukio. Hawa watu wakituona tunazidi kuwapa faraja. Tutoke tuje kuambia neno la faraja. Hawa ni Watanzania wenzetu. Leo tumewaona vijana wengi ambao ukiwaangalia mtaani wanaonekana ni watu wa kawaida, lakini ndio wanaofanya kazi kubwa kwa kushirikiana na vikosi vya serikali kunusuru maisha ya watu. Hii inatupa fundisho sisi wote kwamba tusidharauliane, tusiwadharau wenzetu kwa sababu ya kipato chao, kwa sababu ya nafasi zao katika jamii, kwa sababu labda wao hawana vyeo. Hapana, mchango wao leo umethibitika kwamba ni mkubwa sana. Lakini la mwisho, mimi kama balozi wa GSM tunaangalia utaratibu hapa wa kuleta angalau maji. Jua ni kali sana. Sasa nilikuwa naongea na Ghalib, naambia bana, na sisi kuna wajibu wa kufanya kitu, na taleta hapa nadhani carton za kutosha kwa siku nzima ya leo kutumika kwa waathirika, lakini na kwa vijana na watu ambao wanashiriki katika kuokoa maisha ya ndugu zetu. Hatufanyi hivi kwa sababu tuna pesa, hapana. Tunafanya hivi kwa sababu hili ni janga letu sote. Sisi kama wadau tunaona tushiriki kwa namna moja au nyingine katika kunusuru maisha ya wenzetu. Mwisho ni washukuru sana vyombo vya habari. You did fantastic job mpaka sasa hivi, na bado mnaendelea kufanya kazi nzuri ya kuwahabarisha Watanzania. Sijaona ushirika mkubwa wa vyombo vya habari Kama huu mlioufanya kipindi hiki, lazima mna mchango wenu mkubwa, na nyinyi mnatakiwa mpongezwe kwa dhati kabisa. Mmetoa taarifa nyingi za uhakika na nyingi taarifa za kweli, mkichukua taarifa direct kutoka kwa viongozi, kutoka kwa wahanga. Kwa hiyo kusema kweli, vyombo vya habari mna deserve kabisa kupewa neno la shukrani na neno la hongera, na msiache mpaka pale serikali itakaposema sasa zoezi hili limesitishwa.
Kakangu Haji Manara, wewe ni kijana ambaye umezaliwa Kariakoo na unafahamu maduka ya Kariakoo, lakini pia unafahamu baadhi ya wamiliki wa maduka ya Kariakoo. Wito wako ni nini kutokana na tukio hili ambalo limetokea? Nini tujifunze?
Sasa hivi kipaumbele iwe kunusuru maisha ya watu. Tukianza sasa hivi kuzungumzia majengo yetu, of course majengo yetu haya sio salama sana, lakini sidhani kama ni kipaumbele. Lazima tuangalie kipi kipaumbele. Kwa sasa kipaumbele ni roho za watu. Kwa sasa kipaumbele ni maisha ya watu. Tukishamaliza hapo tunaweza tukatoa ushauri, lakini sasa hivi tusianze kutafuta mchawi wakati kuna watu wako chini na joto hili wanaangamia na kuteketea. Nadhani tujue nini cha kusema wakati gani. Sasa hivi tujikite kwenye maisha ya watu waliopo ardhini.
Asante.
Asanteni sana.